Mambo yanabadilika, au sio bwana? Nitaacha vitu vingi hapo mbele, nakuja naacha na kamari. Katika vitu ambavyo siwezi kuacha ni kamari. Kwanza, sifa ya kamari, unaweza kuitumia kamari kuwadhibiti maadui. Ngoja nikwambie, mimi zamani nilikuwa simpendi Rayvanny. Nikamfundisha kamari. Nikamsukuma kwenye kamari, aliliwa. Ikafikia hatua Lei anatembea anaongea peke yake kwenye gari. Ah, kitu gani? Tavuka tu. Nikajua huyu tayari nilishamkomesha. Nikamvizia Mbosso, ni mjanja. Nikampeleka siku mbili akaliwa kama 80,000 hivi. Akaniambia, Baba Levo, hili ndo kaburi unanichimbia hili. Sasa hivi nimemdumkiza mtu mmoja ambaye ni producer. Akija hapa nitamsema akiwa yuko hapa hapa. Ni producer. Alishaniibiaga hela za biti mbili. Nikasema sigombani na wewe, sikupeleki polisi. Na kufundisha kamari. Utajiua mwenyewe. Wewe unajua kamari? Kamari ndio mchezo pekee ambao siku moja nimeliwa hela zangu zote, nikawaza nyumbani kuna TV. Nikasema TV ni yangu. Nimenunua mwenyewe, mke wangu na watoto wanaangalia tu. Mimi ndo nilitoa hela. Nikasema naenda kuchukua TV niweke bondi. Hivi mimi ni boss. Sijui kama unanielewa. Kuanzia sasa hivi hamtaniona nikipiga mambo yangu nafunua shati, hamna. Kwanza suti haiendani na hayo mambo. Aha, umeona hapa? Hili sofa hili Album Mega Store. Wako huko nje wanapiga story. Wanasubiri waingie na Diamond. Jamani. Si kila mtu ana eneo lake. Lakini all in all, nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni. Tumeanzisha jukwaa jipya. Jukwaa linaitwa Seven Comedy. Jukwaa hili litakuwa linatokea kila mwezi mara moja. Lengo ni watu wapate burudani. Lakini nilikuwa namwambia ndugu yangu Koi, jukwaa la Seven Media watu hawaji kucheka tu. Kuna Divoice anaimba, kuna Yami atakuja hapa atakata mauno. Ni raha. Kwa hiyo kuna kucheka na kuimba. Lakini mimi na Koi kwa pamoja tunataka kuwasaidia na kuwainua watu ambao wanachekesha. Sio jukwaa la wasanii, hili ni jukwaa la macomedian. Kwa tuko hapa. Ninaye Yami, nikamwambia Nandi, Nandi yuko China, nikamwambia Nandi, binti yako amekuwa akizurura tumbo wazi, Kariakoo wapi wapi. Sasa ni muda tumbo alipeleke Mlimani City. Akakutane na ma CEO wengine waangalie tumbo. So unapita kwa machinga, tumbo alipeleka kufanya nini kwa machinga? Kwa mara ya kwanza mtaona tumbo la Yami hapa. Hiyo ndo kazi pekee tutakayoifanya 7 Comedy hapa Mlimani City. Show zetu zote zitakuwa Mlimani City. Nitoe tu hiyo siri. Nimekubali kuungana na Koi kwamba tutakuwa tarehe 28 mwezi huu. Koi, yuko wapi Koi? Maana Koi ni mweusi, unaweza kuona amefanana na hivyo mapazia hayo. Tarehe 28 Koi atakuwa na performance hapa ya Cheka Tu hapa Mlimani City. Mimi nilikuwa nataka nifanye tarehe 7.